Tumekutana tena kwa wakati mwingine, umekuwa na nyakati imekuwa nzuri kwa sababu mmepata ushindi.
Kabisa kabisa, ni ushindi mkubwa. Hawa Coast wanajua mpira, yaani
Na mimi nataka nimchane.
ni ushindi mkubwa kwa sababu nasema ushindi mkubwa ni ushindi wa jasho na damu. Full time sisi na Coast 2-0, uongo? Kwao tuliwafunga moja eh? Na hapa ni moja, lakini kuna timu hapa ya Dar es Salaam full time 7-2.
Mbona umeenda mbali?
Nipo hapa karibu tu, ndio nimekwambia full time mimi na Coast nishamalizana naye ni 2-0, na kuna timu hapa tumemalizana naye ni 7-2, na zile saba ukitoa mbili inabaki tano.
Aggregate umejumlisha zote.
Kuna timu hapa imefunga 5-0, yaani kuna timu imetupa pointi 6 magoli 7. Kwa hiyo Coast iko juu kuliko hiyo timu niliyokuambia, si ndio?
Ndio.
Huyu jamaa huyu jamaa sio nafasi ya nne, ya tatu anachukua.
Bila kwenye mabano.
Alafu hiyo timu inakuja nafasi ya nne. Coast wako vizuri. Wewe umeona ule golikipa wao. Wewe ukiona mtu anaisifia timu ambayo mimi nimemfunga lakini namsifia. Ni timu nzuri. Sisi tumecheza, tuna uzoefu na tuna wachezaji quality ya juu sana. Ndio maana huyu tumemfunga, lakini jinsi tunavyocheza naye sisi ndo tunampa uzoefu zaidi. Kwa hiyo Geita kazi anayo.
Bwana Joseph Guede ameanza kuchanganya kama kaanza kuzoea mazingira.
Ya Joseph Guede ni mchezaji mzuri. Sio tunamuita Gede. Wewe unamuita Gwede? Ya, kwa sababu wewe sio Ivory Coast. Ni Gwede, ni Gede. Kwa hiyo Gede ni mchezaji ambaye ni mzuri, ni professional, amecheza timu kubwa sana. Kwa hiyo mazingira ya sisi hapa ya Kindengereko anaanza kuyazoea. Kula ugali na samaki na nini na nini, ugali na sukari, ugali na sukari. Kwa hiyo kashazoea na atafunga sana. Alafu baadaye watakuja kusema kwamba hela mnamlipa Guede ni ndogo kwa sababu kashakuwa mzuri. Sisi Yanga ndo tunaleta mchezaji kuwa mzuri alafu baadaye atalalamika. Kwa hiyo sisi hapa tunavyosema Guede ni mchezaji wa kiwango kikubwa sana. Ni professional. Sisi sasa hivi sio kama zamani, mkabe Mayele, mkabe Mayele Yanga umeimaliza. Sasa hivi huna wa kumkaba. Umemwona Skudu? Huna wa kumkaba.
Samani. Coast na Simba wachagua ipi?
Coast. Coast ni timu nzuri sana.
Kwa sina sema unaondoka sio mtani.
Naondoka na Coast.
Sio mtani.
Yule ni mtani kama unavyosema wewe ni mtani, lakini huyu baba sasa hivi ni kidume. Kwanza na quality player, yani ni watu nzuri kwanza golikipa mpaka 11 ni wako, mpaka ajibu anaika benchi mzuri. Sasa timu iogopi na inakaa Tanga tu hapo inakula maembe kila siku.
Leo umeshinda kwa msaada wa refa, ni kweli?
Hapana. Si unaona Guede leo sio msaada wa refa. Nyinyi mko vizuri na tungefunga hata tano ngosa golikipa yenu kuwa vizuri zaidi. Na tungepata hata penalti. Unajua kuna sehemu pale tuko mtu wenu ameshika lakini refa alikausha. Na tungepata penalti. Tungeona msaada wa refa tungepata penalti.
Si kadi nyekundu ile?
Acha ile. Ile zile rafu mnazocheza ni nyingi sana, acha ile. Kuna nani pale mtu alishika pale. Ilibidi tupige penalti lakini refa alikausha. Ila mimi
Ile kadi nyekundu ya maelekezo lakini.
sawa, amemshika, unajua kisheria.
Ya maelekezo ilikuwa njano.
Yaani mtu akienda kufunga ukimshika kwa nyuma ni red card.
Ndio.
Alafu yeye ni mtu wa mwisho. Yeah.
Na sherehe iko
Nini bwana, kwa hujui mpira?
ameridhika.
Amelizika yeye. Sinampa vipande vya ukweli, simuonei.
Umemzungumzia hapo Simba na umesema ondoka na Coast. Leo hii ana kibarua na Azam. Undana naye.
Hawa ni mbwa mwitu. Unaona mbwa huyu?
Yeah.
Hawa ni mbwa mwitu. Simba anakimbiaga kwa mbwa mwitu. Hawa ni mbwa mwitu. Ehe. Sasa Simba na kibarua leo kwa nani? Kwa Azam.
Midai ya saa 2.
Tunajua habari kwamba washamfukuza kocha. Wewe unajua hilo. Simba ameshamfukuza kocha. Sasa watu wanafukuza makocha tu kila siku. Mimi ndio maana katika interview zangu nasemaga kwamba timu ampe Kigwangwala. Kigwangwala ndo anastahili kuchukua Simba. Lakini sio mtu mwingine yoyote. Kigwangwala ni kiongozi maridadi sana. Kigwangwala anaweza kaleta mchina pale katika timu ya Simba akawekeza bilioni 100. Sio bilioni 20 zile za makaratasi mpaka leo hakuna, shekhe. Wanatumia tu kwamba tutawekeza bilioni 20, hakuna hizo hela.
Hebu tuachane na Simba, mechi ya leo ni Coast na Yanga.
Na Yanga Africa.
Tuzungumzie Coast na Yanga, mchezo umeuonaje?
Yanga anapenda maua huyu.
Mambo ya Simba mwacheni.
Mwagie tu maua.
Coast ni timu bora. Coast nyinyi mnachuana na KMC kwa ubora. Japo mmewapita lakini mnachuana. Unajua maana kuchuana, mmewapita lakini mnachuana. Coast na KMC na Simba. Mimi namchagua Coast afu nakuja KMC. Afu Simba nafuata. Yaani kutokana na mchezo na madudu mengi. Coast hana mambo mengi.
Mimi kama naiona fainali ya FA
Ya FA. Yanga na Coast. Yanga na Coast. Tunakutana tunacheza Benjamin.
Hatukubali tena.
Sisi tutawafunga. Na sisi tushajua sasa hivi nyinyi. Tunaenda kuangalia kambi Kimbiji.
Mkutane tu yaishe. Mkutane.
Tutamalizana naye basi tunaweza tukampata kombe la FA kama nini, lakini akija vizuri. Hii ndio Yanga Afrika tunachukua.
Bana, safari hii tuna jambo letu.
Sawa.
Tuna jambo letu.
Lengo letu kubwa safari hii lazima, yani tumekosa nafasi ya tatu lakini ya nne hatutoki.
Swadakta, nipe mkono. Nimekubali kwa maneno yake.
Yani ya tatu tumekosa lakini ya nne hatutoki.
Lakini ya nne hawa watu.
Hakuna KMC wala sijui nani pale, hatutoki.
Ila KMC anakuja vizuri moto.
Nasema hakuna cha KMC. Yani nani?
Kuna mtu atwa Waziri Junior noma, anafunga Waziri Junior.
Nani? Tena nafasi ya tatu pia tunyemelea ujue.
Junior
Kama unaona kabisa.
Wako Simba pale.
Yuko wapi? Kuna Simba sasa hivi? Simba kashapotea dunia.
Simba maboksi.
Wa maboksi.
Kwa hiyo nyewe mmeungana kuwasema Simba sasa.
Hapana, hapana, mimi
Hamna.
Yaani
sizungumzii huko.
Simba Simba kusema kweli kimpira.
mmeungana nyewe sasa mko against.
Sisi hatumzii yule, si mtani wetu, katoka ubavu wetu wa kushoto. Sasa tunamsemea nini? Mai wetu mimi namsema nini?
Ila hatuwezi kumzungumza.
Ila kwamba sasa hivi ni wa maboksi. Hawa ni mbwa mwitu.
Amefeli. Mwindi na mpira wapi na wapi bwana? Mwindi basi ushaambi
Mwindi akacheze movie tu. Ndio kilichobakia.
Kwa hiyo muhindi
kuchikuchi otahe basi.
Basi Mwindi maua, anakufa kwenye maua.
Basi. Lakini ukweli safari hii Coast tumekuja kivingine.
Vingine.
Tuna lengo letu na tumechelewa pia, tulikuwa tunataka nafasi ya kwanza. Msimu huu tumechelewa kweli.
Yes, wana malengo. Wana malengo.
Tumechelewa. Yaani tumekuja tuwapanga malengo tayari tushapoteza mechi kama ngapi?
Wamechelewa. Ila nikwambie tu, NBC Hat-trick. Kombe jipya Yanga anabeba mara tatu mfululizo. Kuwa nalo hilo kwamba tunachukua mara tatu mfululizo, linakaa kwenye kapu letu, wanachonga lingine, lingine wataweka lingine, tunabeba vile vile mara tatu.
La michongo.
Wewe baadaye utakuja unajua mwaka 88 sisi tunampa ubingwa Coastal, anachukua ubingwa hii. Au historia yako hujui?
Ulikuwa mkoa Simba lakini.
Yaani tunamuokoa Simba huwa anachukua ubingwa mwaka 88.
Mimi najua. Mimi najua.
Wewe ulikuwa hujazaliwa. Asante.
Ulikuwa mkoa Simba.
Bwana, asante baba.
Haya.
Simba shuka daraja au?
Simba alikuwa anashuka daraja. Simba alikuwa sisi tufungwe ili Simba asishuke daraja. Na tukishinda sisi tunachukua ubingwa.
Costa achukue ubingwa.
Tukishinda sisi tunachukua ubingwa, ila tukifungwa Simba ashuki daraja. Sisi tulikubali kufungwa, huyu achukue kombe, Simba asishuke daraja.
Asanteni sana.